Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
The Mavic.
Naanza na Mungu. God is my first one. Mimi ni wa Mungu. God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Unikumbushe kuanza nawe, maana kukujua we ni chanzo cha maarifa. Ninapotembea niongozwe nawe, katika safari yangu utanifikisha. Ziongoze nyayo za miguu yangu, shughulika na watesi wangu, maana wewe ndo nuru ya maisha yangu, na kila ulichokiahidi kitakuwa changu. Oh.
If a God wish you, one day you be superstar. If a God bless you, utashimika kwa mtaa. Mtangulize Mungu atakushangaza. Muamini yeye atende miujiza. Mtangulize.
God is my first one.
Hey, hey. Bo, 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 bo.
God is my first one. Tunaanza na Mungu. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Nianzapo siku yangu, minaanza na wewe Mungu, nifanyapo jambo langu, nipatapo shida zangu, na kuweka mbele Baba, oh Baba, Baba yangu.
Hapo mwanzo nilifeli kwa kuwa sikuanza nawe. Hapo mwanzo nilishindwa kwa kuwa sikukufuata, ila leo naanza na wewe Mungu, ila leo nakufuata Baba, eh. God is my first one. My first one. Ooh. God is my first one. Tunaanza. God is our first one. Sisi ni wa Mungu. God is our first one.
Dear Lord, thank you for everything. Asante Mungu kwa pumzi. Asante Mungu kwa nafasi hii nyingine, maana kuna wengine tulikuwa nao, sasa hivi hatuko nao. Siwezi kuanza hii safari bila wewe, ndio maana nataka kuanza na wewe Mungu. Thank you Lord, thank you, thank you.
Dhambi ya kujihesabia una haki.
Kima masumu oyo ya komiloba yo oza moto ya bosembo.
Jiepushe na dhambi ya kujihesabia wewe ni mwenye haki.
Kima na komitia yo oza moto ya bosembo na masumu wana.
Haleluya.
Amen.
Ya, ni watu wengi sana tunaishi katika Ukristo tunajiita kwamba sisi ni wenye haki.
Bato nyonso tozovanda na kati ya bondimi, tozomibenga biso nyonso toza basantu.
Na tunaona kwamba kuna wale ambao wengine hao ndio wenye dhambi.
Bamosusu bazoloba mao baoyo nde bato ya masumu.
Unajua wakati tukikuwa katika ulimwengu,
Soki boza bato ya mokili,
haki ni kitu gani?
bosolo eza nini?
Au tunaweza sema kujisifu mbele ya mtu.
Ube komikumisa liboso ya bato.
Haleluya.
Amen.
Kujisifu au kujiona mbele ya mtu.
Komikumisa liboso ya bato. Ube komimona liboso ya bato.
Ni kama vile unaweza kuwa uko shuleni unasoma.
Eza lokola na ekole ere tozotanga.
Sisi ambao tulisoma Afrika,
Biso totangaki na Afrika,
hakuna mtu mwenye kujua tricherie mu masomo.
moko te oyo azangaki koyeba kotriche na ekole.
Wakati tulikuwa tunasoma,
Ere tobandaki kotanga,
hata mwenzako yuko anafanya prove pale, yuko anafanya interrogation.
ata moninga azosala preuve ya interrogation,
Lakini jicho itatoka hapo, iko na nenga kule.
me liso ekouta kote wana ezotalaka moninga.
Unaona iko jicho moja na ikala na anabunda.
Okomona liso wana azotala moninga vraiment, amona kaka azopesa réponse ya ndenge nini.
Amen. Najua hakuna mwenye kutrishaka.
Nayebi moko te asalaki yango te.
Alafu mtu mwanakatala najua alikuwa gangi.
Oyo abwende azalaki motu.
Amen.
Amen.
Unakutana huko na ikalo na trishe.
Omoni moto azovanda azotriche.
Alafu kama mwalimu anapita,
Soki maître aleki,
unajifanya kama hakuna chochote kilikuwa kinaendeka.
ozomisala lokola eloko ya mabe te esalamaki.
Kwa kweli kuna wakati ulikuwa unaingia kwenye examen,
Ya solo heure moko bato babandaki kokɔta na kati ya baexamen,
unaona examen iko ngumu kweli.
omoni vraiment examen eza makasi.
Tulikuwa tunaingia unakutana kumulango, mwalimu anaanza kuwasova, kila mtu anatoa karatasi anatupa.
Tobandaki kokɔta komona porte eza makasi, mais maître akoya.
Sasa mwisho tukakia kuona kwa masomo,
Na suka toyei komona école,
mwanamke wanatoka kila siku wanapata mapwe sana.
basi chaque jour bazwaka bapoint.
Sasa tukakosa mwanamke wanaibaka eh.
Sikoyo tozomituna basi bazwaka nde nini?
Sasa mwenzako akakaa anambia, unajua mwanamke si wanaibaka.
Boye baninga baye koyebisanga, oyebi ndenge basi bayeba.
Wewe funua kwise yabo uone yote karatasi yote kwa makwise.
Tala, fongola kaka bakwise na bango, komona bakomi komi na bakwise na bango.
Sasa unajua wao wakivala kanzu, akifanya hivi mwalimu akipita akifanya hivi anasoma yote. Akifanya hivi hakuna vile wanaona.
Bango balataka ba robe, soki maître aleki bamatisi, soki aye bakitisi.
Mwisho na sisi wanaume tukaanza kamata na siku zetu tunaanza andika.
Biso mpe bamibali tobandi kokoma.
Lakini sasa sisi ilikuwa ngumu kwa sababu nakutana kuna pantalo, sasa utapandisha pantalo mpaka huku.
Biso ezalaki makasi mpo ezalaki mpasi mpo yo oza na pantalon, sikoyo komatisa pantalon ti likolo nde nini?
Hakuna, inakushinda tu.
Ozokoka yango te.
Amen.
Amen.
Lakini tulikuwa na mwanafunzi mmoja.
Me tozalaki na mwana ekole na biso moko,
Yeye wakati wa examen
ye na heure ya baexamen,
ulikuwa unamuona anakia kwenye kichwa iko na mayani mayani. Kichwa yote anakia na mayani kichwa yote.
okomona ye na bamatiti na ekole.
Sasa tunamwambia wewe wakati examen ndio unakia na mayani mkichwa. Yaani alikuwa anakia kabisa kichwa nachafuka kweli.
Totuni ye: yo heure ya baexamen kaka oyakaka na bamatiti na mutu na yo?
Na examen kikuya masomo,
Heure bapesi biso baexamen,
akikawia dakika 15 ashatoka naye.
soki awumeli eza 15 minutes, abimi akei.
Tena na akikala hivi kupapia hivi.
Soki avandi boye na papier,
Yaani giza tainama hivi ni anasimama naenda.
heure akokitisa mutu, atelemi akei.
Sasa tukakuwa naangalia huyu vipi?
Biso tokomi kotala, tolobi: oyo likambo nini?
Mwisho wa mwalimu akaanza ambia Marosi ki exam uko na kila kata nywele zote.
Ba maître balobi ba jour ya examen faut okataka basuki na yo.
Lakini alikuwa anakata nywele.
Ata bongo akati suki,
Lakini utamuona tu anakia mkichwa kwa uchafu. Sijui alikuwa na madawa gani yule jamaa. Alikuwa tumikisha dawa gani?
okomona chaque jour aye na mutu na ye eza saleté ya bamatiti, na kanisa azalaki na bakisi.
Sasa sisi wetu tulikuwa masomo,
Biso tozalaki na kati ya baekole,
Yeye akaona kwamba yeye ndio mtu kabisa yuko na akili kusisi wote.
ye nde amonaki ye aza mayele koleka biso nyonso.
Tukaonekana sisi hatuna akili kweli.
Eye komimona biso toza na mayele te.
Na mtu wa kwanza alikuwa anatoka masomo, akikosa kuwa kwanza yeye ni wa pili.
Ye na kati ya ekole soki azangaki moto ya liboso akobima moto ya mibale.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunamshangalia sana ule mtu.
Tobandaki kokamwa ye makasi.
Amen.
Amen.
Sasa tena wakati nilienda Burundi,
Ere nakei Burundi,
ewana Burundi nilimheshimu kitu kimoya.
na Burundi na pesi respect na eloko moko.
Ukisoma na Murundi
Soki otangi na Burundi,
Kifaransa hajui.
français ayebi yango te.
Ila kwa matematiki hawezi mshinda Murundi. Hata huko nani kumate hivi kabisa Murundi atapiga kabisa, unasema hey, ewa Murundi kwa matematiki.
Mathématique okoki kogagner te. Mathématique Burundi abeti yango na mathématique, ba Burundi na mathématique baza bato ya liboso.
Ah. Lakini ukileta vingine kweli Murundi Kifaransa nini? Ah, pale unamuogopesha.
Mais français wana ozwi.
Lakini mkikala kwa matematiki, mimi nawavulia chapeau Warundi kwa matematiki mtingizi.
Mais soki bovandi, mais soki ovandi na Burundi na mathématique wana napesi bango salute.
Kwa hiyo hiyo yote
Na nyonso wana
naingia huko kuonesha kwamba wakati tulikuwa tunasoma tulikuwa tunaonekana sisi hatuna akili masomo.
oyo nyonso nakoti mpona kolakisa ere biso tobandaki kotanga ezolakisa biso toza mayele te na ekole.
Amen.
Amen.
Ushaona unaikala masomo mpaka mwalimu anakunyang'anya karatasi uyafanya hata prove. Anakuja ananyang'anya. Huko wazi unaangalia papia nenda wazi hakuna.
Ozovanda na kati ya ekole, osali ata eloko te, baye kobotola yo papier.
Yaani kama ulijibu makestio mbili ukabaki sasa unabaki unachunga uone kama utatrishe. Wewe ni kutrisha tu. Wenzako nao wanaficha.
Yo opesi réponse ntango mosusu mibale kaka, ozotala soki okotriche, baninga babombi ya bango.
Amen.
Amen.
Kweli wewe alisomaga anajua hivyo vitu.
Oyo atangaki ayebi makambo oyo.
Sio hapa mimi naonaga watoto wa huko kweli wanasoma wako na raha. Piko sio unakutana hata wanajisomea biko. Unaikala na ordinateur, unaikala na simu iko navyo. Iko nafanya examen na simu. Kwetu utapata wapi hiyo vitu?
Awa namonaka bana baza bien. Yo ozovanda na kati ya examen na data ordinateur na telefone, wapi epai na biso kozala na biloko wana ele ya examen.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nasemaga kwamba bangefanya siku moja wanafunzi wa kwetu kisi wanasomaka, bashindanishe na wa Ulaya. Mimi najua tunaweza waangusha kweli. Kwa akili tunakuwa na Waafrika.
Nde
Juma Afrika kisi anasoma na wa Ulaya tofauti kabisa.
na bandaki koloba bato ya awa na baafricain, soki tolobi tosala biso
Yaani sisi tunachuaga akili kweli.
tosala totanga ndenge bango batanga lokola biso, biso tokogagner bango.
Sasa tulikuwa tumekala masomo tunaona kwamba hatuna akili.
Tobandaki kovanda na kati ya ekole, tomoni tozala mayele te.
Lakini mbele ya Mungu sisi ndio tulikuwa na akili.
Mais na liboso ya Nzambe biso nde tozalaki bato ya mayele.
Kuna wengi walikuwa wanakuja wanatumikisha madawa wanapata.
Mingi bazalaki kosalela bakisi bazwi,
Lakini sisi tulikuwa tunaikala pale tunajiona hatuna akili.
mais biso tobandaki kovanda tozomona toza na mayele te.
Sasa ni wengi katikati yetu tunajisabia kama tuna haki.
Mingi na kati na biso tozomimona toza na bosolo te.
Na tunaona yule ambaye anayetushauria hawezi kutuambia sisi kama vile Wakristo.
Mpe tomoni mutu oyo akoki kopesa biso toli lokola bachrétien,
Unaweza kuwa unatoka mkanisa
okoki kobima na église,
unakutanana na mlevi yuko napita hivi.
oye kokutana na mutu ya masanga azoleka, oyo molangwi masanga.
Lakini ule mlevi akikwambia neno la Mungu, ukikutana yuko nasoma neno la Mungu,
Mais mutu ya masanga wana molangwi soki ayebisi yo liloba ya Nzambe,
hautasimama umsikilize, utajua ni mlevi.
okoki kotelema oyoka ye te, koloba ah, aza mutu ya molangwi.
Unasema una hata naambia nini, ule ni mlevi tu.
Oyo akoyebisa nga nini, aza molangwi ya masanga.
Amen.
Amen.
Sasa haki, kujiona kwamba tuna haki
Oyo komimona biso toza bato ya bosolo,
ni kitu ambacho Mungu anachukia sana ndani.
eza eloko Nzambe azoyina yango.
Kuna mfano moya,
Napesi bino exemple moko.
wakati ya mbele huku Ulaya, hapa Ulaya, zamani Ulaya,
Wakati aha, na kala na poto,
wakati walianza tengeneza magari.
ele babandaki kosala mituka,
Sasa wakati walikuwa wanatengeneza gari,
ele babandaki kosala mituka,
walikuwa wale wa engineer, wale wakuu wa magari wanaanza kufonde gari, tuone gari itakuwa hai.
baingénieur ya mayele makasi oyo babandi koloba tosala nano mutuka ekozala ndenge nini.
Sasa wakati walikuwa wanatengeneza, wakamaliza kila kitu.
Ele babandaki kosala, basilisi eloko nyonso.
Wanaita sasa watu wakuya waone sasa gari, watafanya uzinduzi wa gari, waone gari.
Baye kobenga bato basala contrôle mpona komona ndenge mutuka ekozala.
Lakini wakati walikuwa wanatoka sasa, wanatafuta kutoa ile gari mahali walikuwa wanaitengeneza.
Ele babandaki kobima, balingi babimisa mutuka ya esika babandaki kobongisa yango.
Ila wakati wanatafuta kutoa, gari kakatala kupita kwenye mlango.
Ere balingi babimisa yango, mutuka eboyi koleka na porte.
Wakati katala kupita, wale wote wakubwa wale walisoma kweli wakashindwa jinsi watafanya hiyo gari itoke pale.
Ere eboyi koleka, bato oyo batanga mingi bakokaki te ndenge bakosala mpona mutuka efungwama.
Wamama wakasema tubomole sijui mlango, tutoe tuone kama itapita.
Bamosusu balobi tobuka porte mpona totala ndenge mutuka ekoleka.
Haleluya.
Amen.
Lakini kulikuwa mtumishi ambaye yeye alikuwa mtumishi yani hana akili, yani alikuwa zamu tu analala pale.
Me azalaki mutu moko azalaki na mayele te, azalaki lokola kaka sentinelle babandaki kolala.
Sasa huyo zamu akaona kisi yuko wanahangaika,
Sentinelle wana amonaki ndenge bazonyokwama,
akakuja akamwambia mimi nina neno la kusema kama mtanisikia.
alobi: ngai naza na liloba oyo nakoloba soki bokoyoka nga.
Sasa wale wote wa engineer kweli wakaona huyu zamu atatuambia sisi nini?
Baoyo baingénieur minene balobi: oyo sentinelle ya pamba akoyebisa biso nini?
Wakamwambia hatuwezi kukusikia bwana, wewe ni.
Balobi: tokoki koyoka yo te, kende.
Akasema mimi ningewaambia tu kitu kimoja. Wakamkatalia kweli.
Ayebisi bango: ngai na ngai nayebisa bino kaka eloko moko ya kosala. Baboyili ye
Kwa sababu wale walijiona kwamba hewa wana haki, wana kila kitu, wana haki, yani hewa wanajua.
mpo bamimonaki bango baza na bosolo, baza na bosolo ya eloko nyonso mpo bango bayebi.
Lakini ule mwisho wakashindwa jinsi ya kufanya ile gari.
Me na suka bakokaki te ndenge ya kosala.
Mmoja akatoka akawaambia, jamani,
Moko abimi alobi: bandeko,
tumsikilize basi huyu zamu alisema atatuambia neno, tumsikilize kwanza, anatafuta tuambia nini?
toyoka mutu oyo alingaki ayebisa biso, toyoka koyebisa biso nini.
Wakamuita ule zamu.
Babengi sentinelle wana,
Wakamwambia ulitafuta tuambia nini?
batuni ye: olingaki oyebisa biso nini?
Ule zamu aliwaambia hivi,
Sentinelle ayebisi bango:
hii gari inakosa kitu kadogo tu ipite, iko nagusa tu kidogo kumlango ipite.
mutuka oyo ezangi kaka eloko moke ka
Sasa mukamate mapine ya hii gari,
sikoyo bozwa mapine ya mutuka oyo, bolongola yango,
mtoe pepo yote kwenye mapine. Pine zote mzitoe pepo.
bapine nyonso bolongola.
Pepo ikitoka kwenye pine, gari itashuka na itapita.
Soki mutuka bolongoli yango bapine, ekokita, ekoleka.
Wale wote wa engineer wakasikia ile idea.
Baingénieur nyonso bayoki lisolo wana:
Huyu zamu angetoa wapi idea ya kuleta hii?
moto oyo alongoli idée oyo wapi?
Kweli wakatoa pepo yote, gari ikashuka. Wa!
Balongoli ba mopepe na kati ya bapine, mutuka ekiti.
Wakasukuma, wakaisukuma gari ikapita bila shida.
Batindiki mutuka, mutuka eleki sans problème.
Haleluya.
Amen.
Lakini hivyo tayari walikuwa wameisha mdharau hiyo zamu.
Me bango bazalaki basi bamoni mutu pamba, sentinelle wana.
Lakini zamu neno lake ilifanya mambo akakuwa mazuri.
Me sentinelle wana, liloba na ye esalaki makambo ezala bien.
Sasa ni nini cha kujifunza hapa?
Nini oyo tokoki koyekola esika wana?
Katikati yetu sisi
Na katikati na biso,
kuna mtu atakuletea ushauri, unaona kama hii sio ushauri ananipa.
moto akoki kopesa yo toli, okomona: ah, toli oyo eza na yango na ntina te.
Fulana anaweza pia kunambia hii neno, yeye ni nani kwanza anaweza pia kunishauri?
Moto oyo alingi apesa ngai toli, ye aza nani oyo akoki koyebisa ngai?
Amen.
Amen.
Yeye ni nani anaweza pia kunishauria haya maneno?
Ye aza nani akoki kopesa ngai toli?
Kwanza hata mimi na kesha niko naomba.
Ngai awa nazovanda butu mobimba nazobondela,
Yeye anaweza pia kunambia hivi vitu, kwani yeye ni nani?
ye akoki koyebisa ngai makambo oyo? Ye aza nani?
Amen.
Amen.
Tunajiona kwamba sisi tuko na haki.
Biso tozomimona nde toza na bosolo,
Lakini mbele ya Mungu anachukia.
me na liboso ya Nzambe, Nzambe azoyina yango.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Luka,
Toke kotanga na Luc
Luka 18
18.
mstari wake wa 9 hadi 14.
Totangi Luc verset 18, chapitre 9 ti 14.
9 naanzia ku 9 mpaka 14.
Totangi Luc chapitre 18, obandi na chapitre verset 18, chapitre 9 ti 14.
18. Luka 18:9. Amen.
Amen.
Tumeona, tusome.
Ya inasema hivi: akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakidharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Samahani. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini huyu mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifuani akisema, E Mungu, unirehemu razi mimi mwenye dhambi. Naye nawaambia, huyu aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwazaye ataziliwa, naye ajizilie atakwazwa. Amen. Haleluya. Hii ni mfano hapa wa mtoza ushuru.
Oyo eza exemple ya
Tunaona kwamba hii ni yule mtu ambaye alijiona kwamba yeye ni yeye ndio ana haki mbele ya Mungu.
mofutisi pako. Oyo moko eza amonaki ye nde mutu malamu.
Hapa ni mtoza ushuru pamoja na Mfarisayo.
Oyo eza mutu oyo afutisaka pako na pharisien.
Mfarisayo alienda kanisani kuomba Mungu.
Pharisien ake na église kosambela.
Wakati aliingia kanisani
Pharisien ere akoti na église,
akakutana mtoza ushuru.
akuti mofutisi pako.
Mtoza ushuru yani ni kama vile gisa alikuwa anatumika Zakayo, naye alikuwa hivyo hivyo naye.
Mofutisi pako aza lokola ndenge Zakayo, ndenge
Unajua watoza ushuru kila mtu anakuwa anawaona ni wamwizi.
mpo na bafutisi pako bato nyonso bamonaka baza bamiyibi.
Kila mtu anajua huyu ewa ni mwizi kweli.
Mutu nyonso amonaka mofutisi pako aza moyibi.
Amen. Lakini hapa Ulaya walimalizaka hiyo ya kuona kama huyu ni mwizi.
Me na poto makambo wana komona bafutisi mpaku baza bamiyibi esili.
Hapa wanakukata, wanaikata wewe pekee kumshahara wako tayari sikate imeenda huko. Utanamwambia nani walibeba ushuru?
Yo komona kaka na salaire na yo basi bakati yo, nani okoyebisa ye nde ayibaki yo?
Amen.
Amen.
Hapa inaishia huko huko tayari wameshaondoa wanaibeba.
Ya yo esili kaka kuna, bango moko bayebi oyo bamemi.
Lakini kwa ule alikuwa anatoza ushuru sio dhambi jamani.
Mpona bato oyo babandaki kofutisa pako eza bato ya masumu te,
Kwa sababu alikuwa ni kazi.
mpo ezalaki mosala.
Alikuwa anafanya hivyo ili akulishe leta.
Ye abandaki kofutisa mpona kopesa mbongo na leta.
Wakati ule mfarisayo ameingia akamuona mtoza ushuru,
Pharisien akoti amoni mofutisi pako,
yeye akaenda mbele akaanza kuomba Mungu.
ake liboso ya Nzambe.
Akaanza, maana yake sio maombi, ilikuwa sasa ni kujitapa sasa.
Oyo ya ye ezalaki lokola kosambela te, ezalaki lokola komimona.
Akaanza kusema, Mungu nakushukuru
Alobi: Nzambe, nakumisi yo
kwa sababu mimi kila siku ninafunga mara pili kusiku kuinga nafunga mara pili.
mpona na poso moko namilalisaka nzala deux fois, napesaka mabonza, napesaka un dixième, eloko nyonso ya Nzambe napesaka.
Natoa sadaka, natoa chakumi, kila kitu natoa. Lakini mimi siwezi kuwa kama huyu mtoza ushuru.
Ngai nakoki kozala lokola motu oyo mofutisi mpaku te.
Haleluya.
Amen.
Yaani amejitapa mbele ya Mungu.
Ye amikumisi liboso ya Nzambe.
Lakini mtoza ushuru yeye alinyenyekea mbele ya Mungu.
Me mofutisi mpaku ye amikitisaki liboso ya Nzambe.
Akamwambia Mungu, nisamehe kwa dhambi nilizotenda.
Ayebisi Nzambe: limbisa nga na masumu oyo nasalaki.
Na Mungu akamsamehe.
Mpe Nzambe alimbisaki ye.
Sasa unaona Yesu akasema katikati ya mtoza ushuru
Sikoyo Yesu alobi na kati ya mofutisi mpaku
na huyu mfarisayo, nani aliyekubaliwa mbele ya Mungu?
mpe mutu oyo, nani oyo Nzambe andimeli ye?
Ni yule ambaye alinyenyekea mbele ya Mungu.
Eza oyo amikitisaki liboso ya Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Ni kama vile kwetu tunaona kuna wapasta wengi,
Eza lokola epai na biso tomoni bapasteur ebele,
nikishakuwa na cheo ya upasteri
soki bakomi na batitre ya bapasteur,
siwezi tena mtu tena mimi anikonseye.
nakoki kolinga moto apesa nga toli te,
Siwezi tena mtu mimi aniombee.
nakoki kolinga moto abondela mpo na ngai te.
Haleluya.
Amen.
Umejiona kama mimi ndio mwenye haki.
Komimona ngai nde moto ya bosolo,
Mimi ndio naongea pamoja na Mungu.
ngai nde nasololaka elongo na Nzambe.
Yesu alitufunza mambo mengi sana.
Yesu ateyi biso makambo ebele.
Kuna pasta mmoja
Paza pasteur moko azalaki na Tanzania,
alikuwa Tanzania, walimfungia kanisa masiku inaisha.
bakangi église na mikolo esili, babengaki ye
Alikuwa anamuita kiboko ya wachawi. Walimfungia kanisa hivi amerudi Kongo.
ndembo ya bandoki.
Amen.
Amen.
Ulikuwa ukimfuata ule jamaa,
Soki olandi ndeko wana,
yeye alikuwa anasema mambo kabisa, unasema hapana, huyu anatumika na pepo.
alobi makambo, olobi ya solo, moto oyo azosambela Nzambe.
Yeye aliona kama anafika mbele ya Mungu kweli. Yeye aliona kama yeye ndio Mungu.
Okomona ye vraiment, ye nde akomi Nzambe vraiment.
Sasa Mungu naye hapendi mtu akujiinua sana.
Nzambe mpe alingaka moto akomi tombola mingi te.
Unapojiinua yeye atakushusha.
Nzambe soki omitomboli liboso na ye, akitisaka.
Haleluya.
Amen.
Yeye alikuwa anaanza ona watu wote kama ndio anawamiliki.
Ye abandaki komona bato nyonso ye nde aleki bango.
Yeye alikuwa anaanza kuambia mimi nitakupa uzima na nikipenda naichukua. Sasa unajiuliza huyu mwanadamu yeye ana uzima.
Ye azoyebisa bato nakoki kopesa yo bomoi ube nakoki kozwa. Sikoyo tozomituna, ye akomi Nzambe.
Amen.
Amen.
Mpaka alianza kusema kwamba mkikamata wachawi muue.
Azoloba boluka bandoki nyonso boboma bango.
Sasa hakujua kama iko nacheza. Ile kusema vile wakumungoya hata tayari na kumfungia kanisa na kufukuza utoke na urudi kwenu Kongo.
Ere alobi kaka makambo wana, bakangi église mpe
Hivi kanisa na wakia tayari jamaa ameshakaondoka, walipatia mashe 24 wasimuone Tanzania, atoke direct.
bapesaki ye 24 heures kobima na Tanzania, bamona ye te.
Kwa hiyo unapojiinua mbele ya Mungu,
Ere ozomi tombola liboso ya Nzambe,
Mungu na atakushusha kweli.
Nzambe mpe akokitisa yo na se.
Unapojiona kama mimi ndio mimi.
So ere ozomimona yo nde yo.
Hata Yesu wakati alikuwa barabarani akitembea na wanafunzi wake,
Ata Yesu abandaki na kotambola na balabala,
kuna mmoja alimuita mwenye haki.
moko abengaki ye mosantu.
Yesu, wewe ni mwenye haki.
Ayebisi ye: Yesu, yo oza moto ya bosolo.
Lakini je, Yesu aliitika asikie hiyo jina kwamba ni mwenye haki? Akakubali akasema, ya mimi ni mwenye haki, nafanya hiki, nafanya hiki.
Eske Yesu andimaki nkombo wana? Alobi ngai ya solo naza moto ya bosolo, ngai nasali boye, nasali boye.
Lakini kitu gani aliwajibu wale watu?
Eloko oyo apesi bango réponse,
Aliwaambia hakuna mwenye iko ana haki ila Baba wa mbinguni ndio mwenye haki.
Yesu alobi moko te aza mosantu, kaka ye moko Nzambe.
Amen. Anasema mimi siko mwenye haki
Ngai naza mosantu te, Nzambe nde mosantu.
ila ni Mungu wangu ndio mwenye haki. Yeye pekee amejikatalia.
Ye moko aboyaki.
Sasa sisi tunapoona tunafanya kitu kidogo,
Ere biso tozosambela kaka kosala bikama moke,
tunaona kama kabisa hapa sisi tunafika mbele ya Mungu, tunakuwa wa Mungu.
tomoni biso tokomi liboso ya Nzambe, tokomi Nzambe.
Amen.
Amen.
Ibrahimu akikaa kukupatia maneno nasikia mimi siwezi msikiliza huyu bwana.
Soki Ibrahimu aye kopesa yo sango moko boye, okoki koyoka ye te.
Kuna mtu hata anaweza kukaa nikamwambia bwana, mimi Mungu ameniambia hiki hiki hiki.
Moto akoki koya na yebisi ye, Nzambe ayebisi nga boye na boye, boye na boye.
Anakwambia mimi kama Mungu hayanionyesha siwezi kubali hiyo maneno yako.
Alobi soki Nzambe alakisi ngai moko te, nakoki kondima makambo na yo te.
Mimi tangua siku Mungu atanionyesha peke yangu.
Ti jour Nzambe akolakisa ngai ye moko ngai.
Lakini siku anaona mambo yanatokea,
Ere akomona makambo ekomeli ye,
anakia sema kumbe ningelijua bwana, kumbe ilikuwa ni neno.
aye koloba soki nayebaki nde makambo oyo Ibrahim alingaki ayebisaki ngai, naboyaki yango.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mezali
Toke kotala na batoli
29 23 mstari wa 23.
banzembo
Mezali 29 mstari wa 23.
29, 29 combien?
29 unasoma tu 23.
Aha, 29 23.
Batoli 29 23.
Tumefika.
Ndiyo.
Inasema hivi, tusome. Mezali 29:23 inasema hivi. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo unapoona hii haki ni mtu, haki ni nini? Mtu kwanza anakuwa na kiburi.
Komona ndenge moto amimonaka.
Unakuwa mtu mwenye kiburi.
Oza na lolendo.
Unasema huyu hawezi kuniambia hiki.
Moto oyo akoki koyebisa nga boye te.
Haleluya.
Amen.
Tunakuwa hata tunaingia makanisani, hata wakwambie kitu hausikii.
Ata okoti na église, bayebisi yo eloko ozoyoka te.
Unakutana hata mtu akihubiri,
Ata motu soki atei sango malamu,
ukijua siku fulani atahubiri, hiyo siku hautakuja hata kanisani, unabaki kunyumba.
soki oyebi kingani akoteya, okoki koya te na église, otikali na ndako.
Unaona kwamba yule akihubiri mimi siwezi sikiliza mahubiri yake.
Omoni motu oyo soki akoteya, ngai nakoki koyoka mateya na ye te.
Amen.
Amen.
Tayari unajiona kwamba wewe uko ushakuwa mtu mwingine mkubwa, yani hata ule atasema hiyo neno wewe hautamsikiliza wewe.
Wana nde elakisa yo omitie mutu monene, mpo mutu oyo soki akoteya liloba jour wana, yo okoki koyoka ye, aza mutu pamba.
Kiburi ni kibaya.
Lolendo eza eloko ya mabe.
Kukuwa na dharau ni mbaya.
Kozala na kozanga kopesa baninga respect eza mabe.
Unaona yule ambaye aliyemwambia mfalme ule mwenye alikuwa anatoka na ukoma, mfalme gani ule?
Omoni mutu oyo azalaki kobima Namani na mbala.
Nadhani unajua nani mwalimwambia Naamani aende nawa kwenye Yordani?
Ere bayebisaki Namani akende kosokola na kati ya mai.
Nani aliyemwambia Naamani?
Nani oyo ayebisaki Namani?
Elisha alimwambia kwanza nani aende mwambie? Mtumishi, tena mtumishi kaboi. Kakaenda mwambie.
Elisha ayebisi nde mosali na ye, kende oyebisa ye akende kosokola.
Elisha alimwambia mtumishi, mtumishi na akaenda kumwambia.
Elisha ayebisi mosali na ye, mosali nde akei koyebisa Namani.
Lakini Naamani kwanza alimdharau kwanza kale katumishi.
Me Namani amonaki mutu oyo atosaki ye te, amonaki mutu pamba.
Akasema haka kamutu kanakia anambia mimi niende nikoge kweli mumai.
Atali, alobi: mutu oyo nde akoki koyebisa ngai nakende kosokola.
Yeye ni nani?
Ye aza nani?
Lakini hakujua ni wapi kwenye hiyo sauti imetoka. Laiti angejua ni mtu fulani angetoka haraka.
Ye ayebaki te mongongo wana eutaki epai ya nani. Soki ayebaki, ntango mosusu alingaki akima mbangu kosokola.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwisho wake alitia akaenda.
Me na suka atosaki, akei.
Nadhania Naamani wakati alifika kwenye ile maji,
Ere Namani akei na mai,
nadhania angetokaka na ile ukoma akarudia, angemaliza watu.
nakanisi soki utaki na kati ya mai wana aza na mbala, alingaki asilisa bato.
Lakini kwa sababu tayari ametoka, ameshapona.
Me mpona ere akoti mbala
Kwa hiyo tunapokuwa watu wa Mungu,
na kati ya mai, ebimi na abiki. Ere toza bana na Nzambe,
mtu yeyote anapokuambia neno, itii kwanza.
mutu nyonso soki ayebisi yo liloba, tosa ye,
Usidharau neno ambalo alikwambia.
komefia yango te.
Amen.
Amen.
Unajua hata Petro
Ata bongo Pierre,
wakati Yesu alimwambia mimi watanishika,
Yesu ayebisi bango: ngai bakozwa nga,
watanishika, wataenda kuniua.
ngai bakozwa nga mpe bakoboma nga.
Ila Petro yeye alikuwa anajiona sana.
Pierre ye abandaki komimona,
Yaani alikuwa anajiona yeye ndio mwenye nguvu kuliko wale wote wa mtume wa Yesu wote.
ye abandaki komona ye aza moto ya makasi koleka batoma mosusu.
Akasema mimi Yesu, mimi nitakufuata popote utakapoenda, nitakuwa na wewe.
Alobi: ngai Yezu, ngai nakolanda yo esika nyonso oyo bakomema yo.
Amen.
Amen.
Mimi nitakufuata popote.
Ngai nakolanda yo esika nyonso.
Kwa sababu aliona ya, mimi najiamini bwana.
Mpo ye abandaki komona ye vraiment azomiyoka ye nde ye.
Lakini mwisho wake
Me na suka na yango
alishindwa na akaanza kuomba Mungu msamaha.
akokaki te, aye kokita kosenga Nzambe bolimbisi.
Tena kusoma kitabu cha Luka.
Soki tokotanga na Luke 4.
Inasema hivi, kitabu cha Yeremia 9:23-24 inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifie na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Amen. Haleluya.
Amen.
Ya, hii ni kitabu inasema kwamba ukikuwa na hekima usijisifu kwa sababu ya hekima yako,
Verset oyo elobi soki oza na mayele komikumisa te mpona mayele na yo.
wala ukikuwa mwenye nguvu usijisifu kwa sababu ya nguvu yako,
Soki oza mutu malamu komikumisa, obe mutu makasi komikumisa te.
wala ukikuwa tajiri usijisifu kwa sababu ya utajiri wako,
Soki oza mozwi komikumisa te mpona bozwi na yo te.
wala ukikuwa na kazi nzuri usijisifu kwa sababu ya kazi unayo.
Ata bongo soki oza na mosala malamu komikumisa te mpona mosala oyo oza na yango.
Lakini anasema jisifu kwa sababu unamjua kwamba yeye ni Bwana.
Eloko ya yo komikumisa, mikumisa mpona yo oyebi Nzambe aza Nzambe.
Ndio kitu cha kwanza cha kujivunia, kwamba yeye ndiye Mungu.
Mikumisa Nzambe aza Nzambe.
Amen.
Amen.
Ndio kitu cha kujivunia.
Oyo okoki komilata na yango mpona oyebi Nzambe na ngai aza Nzambe.
Lakini haya yote ile tunayoona duniani yataishia hapa.
Mpona nyonso oyo ozomona na miso na mokili ekosila.
Ila tujisifu tumemjua Yesu Kristo.
Eloko ya komikumisa eza mpona oyebi Nzambe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye Bwana na Mwokozi wetu.
Ye Nkolo na biso nde mobikisi.
Ila magari na pesa vyote vitaisha.
Mituka, bambongo nyonso ekosila.
Hii kazi tunayotumika
Mosala oyo tozosala
ndio malipo yetu itakuwa mbinguni.
oyo eza kaka lifuti ya mokili oyo.
Amen.
Amen.
Some neno ya mwisho ambayo tutamaliza
Tokosilisa na liloba ya suka.
katika kitabu cha Wakorinto 13:14.
Tokotanga na
Wakorinto wa kwanza.
Ba Corinthiens, Premier Corinthiens.
Kuna watu naona kuna mtu anaweza kuponya mtu.
Okoki komona moto abikisi motu.
Kwa sasa hata tuko naona kwenye mitandao.
Lelo tozomona na kati ya ba réseaux sociaux.
Unakutana hata makanisa mingi siku hizi.
Ata bongo okuti ba église ebele.
Mahubiri hawaoneshi wengi kama iko na hubiri.
Mateya bazolakisa te, ere bazoteya.
Lakini wanaonesha ni pale wanapofanya miujiza.
Bazolakisa kaka ere ya bikamwa.
Ameponya watu.
Abikisi bato.
Lakini mahubiri unaweza kuona pastori tangu alianzaka haionaka siku alihubiri, lakini miujiza ndio unaonaka anafanyaka.
Okomona ba pasteur mosusu depuis abandaki mateya okomona te, me bikamwa nde okomona.
Sasa unajiuliza kwani hii kamera nafikiaka kumkamera sasa iko nafanya miujiza tu?
Sikoyo komituna kamera eza kaka mpona ere azosala bikamwa kaka.
Hiyo yote ni kujiinua na kutafuta pesa.
Wana nyonso eza komitombola mpe koluka mbongo.
Amen.
Amen.
Kutafuta pesa.
Wana koluka kaka mbongo.
Ujiulize kweli, mtumishi wa uko mtumishi wa Mungu, nasema uko mtumishi wa Mungu.
Mituna oyo azomibenga aza mosali ya Nzambe, ya solo aza mosali ya Nzambe.
Mtu unatafuta kuombea mtu unamlomba 500,000.
Moto olingi otia maboko mpona osambela motu, osengi ye 5000.
Unamlomba 1 milioni kumuombea tu.
Osengi motu 1 million mpona kosambela ye.
Je, hiyo ni kazi ya Mungu unayofanya?
Wana eza mosala ya Nzambe oyo bazosala.
Ni kama vile uko mfumo. Hata mfumo hawezi lomba hizo pesa ukienda.
Eza lokola banganga kisi, ata nganga kisi akoki kosenga bambongo ebele bongo te.
Amen.
Amen.
Huyu bwana mwe walifungia kanisa. Ukisikia kisi mama mmoja yuko nasema wakati ukienda kuombewa kwake.
Moto oyo bakangeli église, soki oyoki mama moko azoloba ere akendaki basambela mpo na ye, soki okoti mbala liboso na église,
Cha kwanza kama mnaingia mkanisa yake, anaanza kuuliza moja, ulikuja na nini? Kama ulikuja na gari unaikala. Kama ulikuja na kinga toka nje kwanza.
Yaani wewe wakinga toka nje.
Atuni yo oyakaki na nini? Soki olobi oye na velo, abimisi yo libanda.
Anauliza ulikia na gari?
Soki oyakaki na mutuka nde okoti.
Tena yeye ameshabeba, anatuma kwanza watu wake waangalie magari zote ziko nje na waandike kila mtu na nimero ya gari.
Sikoyo atindi bato na ye batala bamituka mpe bakoma banimero nyonso.
Ndio alikuwa anafanya. Sasa anakuya kukikala, anaanza kuuliza ulikia na gari?
Sikoyo ere bakoya kovanda, atuni oyaki mutuka na yo eza ya ndenge nini?
Gari yako ni ya modele gani? Ukisema modele ya gari anajua huyu yuko pesa wewe kabisa. Anajua watakupiga ngapi ingine sasa.
Soki olobi ndenge mutuka na yo ezali wana, ayebi oza moto ya mbongo, nde ayebi facture akopesa yo.
Sasa ukimwambia wewe ulikia na kamoto, anakwambia wewe kwanza uende nje.
Soki oyebisi ye na ye na moto, ayebisi yo kende nano libanda, na moto ya velo kende nano libanda.
Na huyu wakinga aende nje. Amen.
Amen.
Sasa hiyo ni kazi ya Mungu.
Wana eza mosala ya Nzambe vraiment.
Haiko tena kazi ya Mungu hiyo.
Wana eza mosala ya Nzambe te.
Alafu anaanza wa Emilio, ndio tuanze kuombea kwanza. Mweneko na milioni 1 ndio tuanze maombi.
Abandi sikoyo moto oyo aza na 1 million nde aleka liboso basambela ye.
Yaani kama wewe ulikia na 10,000 wewe utakia kuombewa kama ni saa 12 huko.
Soki yo nde oyakaki na 10 000 wana, bakoya kotila yo maboko na pokwa vraiment.
Yaani wewe kama unapenda wa kuanzia asubuhi, ukue mtu ulikia na pesa zako kweli.
Soki olingi kaka yo babandela kosambela mpo na yo, yaka na mbongo na yo vraiment.
Ataanza milioni 1 anashuka 800,000, anashuka 500,000.
Akobanda na 1 million, ake na 8000, akei azokita, azokita, azokita.
Tena viko wanazitoa kweli. Sasa unajiuliza hawa watu ni ishara ya Mungu wanayopata ama ni madawa tena iko na wasukuma dawa? Mimi naona ni mapepo anawaingiza.
Sikoyo komituna bato oyo eza ya solo bonzambe eza na kati na bango ube eza bakisi oyo bazotindika epai ya bato.
Kwa sababu sio tena Mungu ule anayetumika ule. Sio tena Mungu huyo.
Nga nakoki koloba wana eza lisusu Nzambe te.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwisho
Na suka
Mungu alimponda tu.
Nzambe amonaki ye.
Amen. Ameona kama anahangaisha watu wake.
Amen. Amonaki azonyokola bana na ye.
Kwa hiyo Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso makasi.
Amen. Tunaenda kusoma ile kitabu
Amen. Tokende kotanga na Premier Corinthiens.
Wakorinto wa kwanza, tumalizie hapo
Tokende na Premier Corinthiens
13 14.
13, chapitre 13 verset 14. Hakuna.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 pita.
Aha. Chapitre 13 verset 4. Premier Corinthiens.
Inasema hivi: upendo uvumilia, ufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari wa jivuno, haujivuni. Amen. Inasema upendo uvumilia, ufadhili, upendo haukusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Amen.
Amen.
Kile kanalipita. Kwa hiyo inasema kwamba tunapokuwa na upendo ndani yetu,
Ere toza na bolingo na kati na biso.
kwanza upendo
Bolingo
uvumilia,
ekangaka motema.
upendo ufadhili,
Pe bolingo esalisaka bato.
upendo haukusudu.
Bolingo ezalaka na zuwa te.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapopendana hapa sisi
Ere toza na kati na bolingo,
tufanye kazi ya Mungu kwa umoja,
tokosala mosala ya Nzambe na bomoko.
tusijiinue ndani yetu.
Tokoki komitombola na kati na biso te.
Amen.
Amen.
Sisi wote tuonekane kama tuko watu wa moja, tuko sawa sawa hapa.
Biso nyonso tomonana toza ndenge moko.
Kila mtu tuko sawa sawa.
Mutu amona moninga ndenge moko.
Mapendo na karama yake anaweza kuniombea mimi nikapona.
Mape aza na oyo likambo Nzambe apesi, akoki kobondela mpo na ngai mpe ngai nabiki.
Amen.
Amen.
Kama anaweza kusema neno na ikatokea.
Mwajuma akoki koloba liloba mpe ebimi.
Kwa hiyo kila tuko sawa sawa hapa.
Biso nyonso toza ndenge moko na esika oyo.
Sasa tuendelee kutumikia Mungu.
Tokoba na kosalela Nzambe.
Na Mungu awabariki. Amen.
Nzambe apambola bino.
Acha tuombe. Yesu, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu.
Amen. Asante Baba.
Asante kwa neno lako. Kwa sababu wewe unajua Papa, tusikuwe watu wa majivuno na kujiona katika kazi yako. Acha tutumike katika hekima, tukutumikia wewe Mungu. Ni kupitia jina lako tukiomba hivyo.
Amen.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.